Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya michezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo, ikiwa ni mwezi wa 4 2023, basi ni kuhusiana na orodha ya vilabu 10 ambavyo vimeweza kutangazwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika mara baada ya michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya makundi kuweza kumalizika, na kwa sasa hatua inayofuatia ni hatua ya robo fainali. Kwa hiyo kutokana na performance ambazo zimeweza kuonyeshwa na baadhi ya vilabu ambavyo vinashiriki michuano hii, basi vimeweza kuvifanya vilabu hivi kuongeza pointi na kuweza kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Kwa hiyo kupitia CAF wameweza kuvitaja vilabu 10 kwa sasa bora barani Afrika kutokana na pointi ambazo timu hizi zimeweza kukusanya katika hatua ambayo wameweza kufika, timu kushiriki michuano hii mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, timu kuweza kuqualify kutoka hatua ya makundi kwenda robo finali. Kwa hiyo ni miongoni mwa vigezo ambavyo vitaifanya timu kuweza kuongeza pointi. Kwa hiyo hivi ndivyo vilabu 10 bora kwa sasa barani Afrika. Tukienda kuanzia nafasi ya kwanza inakamatwa na Al Hilal Omdurman kutokea nchini Sudani, ambapo Al Hilal Omdurman wao wameweza kukamata nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 68. Lakini klabu bora kwa sasa barani Afrika ni klabu inayokamata nafasi ya pili ni Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca, ambapo Wydad wao wana pointi 64 na ikumbuke Wydad wanatokea nchini Morocco. Lakini klabu inayokamata nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika kwa sasa ni Esperance de Tunisia, klabu kutokea katika nchi ya Tunisia, ambapo wao wana pointi 51. Na klabu ambayo inakamata nafasi ya nne kwa ubora barani Afrika ni klabu ya soka ya Raja Athletic Club ama Raja Casablanca kutokea nchini Morocco, ambapo hawa Raja wana pointi 51 zinazowafanya kukamata nafasi ya nne. Lakini klabu inayokamata nafasi ya tano kwa ubora barani Afrika ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini, ambapo Mamelodi wao wana pointi 46. Pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya tano kwa ubora barani Afrika. Na klabu ambayo inakamata nafasi ya sita kwa ubora barani Afrika ni klabu ya Zamalek Soccer Club, ambapo Zamalek wao wanatokea nchini Misri. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine klabu hii ya Zamalek ina pointi 39, ambapo pointi hizi zinaifanya Zamalek kukamata nafasi ya sita. Na nafasi ya saba inakamatwa na RS Berkane. RS Berkane wao wanakamata nafasi ya saba wakiwa na pointi 37, ambapo ikumbukwe Berkane wanatokea katika nchi ya Morocco. Na klabu ambayo inakamata nafasi ya nane kwa ubora barani Afrika ni CR Belouizdad. CR Belouizdad ni klabu kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo tunashuhudia CR Belouizdad wao wana pointi 36. Pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya nane kwa sasa kwa ubora barani Afrika. Lakini klabu ambayo inakamata nafasi ya tisa kwa ubora barani Afrika ni Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, ambapo Simba wao wana pointi 35 na Simba wao ndio wanaoongoza Afrika Mashariki kwa sasa kwa ubora. Ukanda huu wa Afrika Mashariki klabu namba 1 ni Simba Sports Club, ambapo tunaona kwa sasa kunako klabu 10 bora barani Afrika, Simba wana pointi 35 wanakamata nafasi ya tisa. Lakini kwa upande wa nafasi ya 10 ni Pyramids Football Club kutokea nchini Misri, ambapo tunashuhudia Pyramids wao wana pointi 35 zinazowafanya kukamata nafasi ya 10. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya vilabu bora ndani ya mwaka 2023 Kwa sasa kutokana na performance za michuano mikubwa ya kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika. Nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako, je, ni timu gani ambayo imekufanya kuvutia ama inayokuvutia kati ya timu hizi 10? Nenda comment hapo. Asante, bye bye.